Nambari yetu ya simu kwa watu wa Dar es Salaam ni 277 3062, 277 3062. Kwa watu wa mikoani unaanza na ile kodi namba 022 277 3062. Mada yetu asubuhi hii tunazungumzia matumizi ya mfumo wa kielektroniki katika mchakato wa ajira serikalini. Wageni wangu ni Mtage Ulugumu, huyu ni mchambuzi mifumo ya kompyuta kutoka Secretariat ya Ajira. Karibu sana.
Asante sana.
Pia ameambatana na Riziki Abraham, huyu ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano. Karibuni sana. Kabla tujaingia katika mada yenyewe, majukumu ya Secretariat ya Ajira ni yapi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Majukumu ya Sekretarieti ya Ajira kwa mujibu wa sheria na tulivyokabidhiwa yako sita. La kwanza ni kutafuta wataalamu wenye ujuzi maalumu wa kuandaa, yani wale wataalamu wa ujuzi maalum pamoja na kuandaa ule mfumo wa kuhifadhi taarifa za wataalamu wao. La pili ni kutangaza nafasi wazi za ajira ambazo zinatolewa serikalini. Nafasi zote zinazojitokeza inabidi tuzitangaze katika utumishi wa umma, watu wazitambue. Jukumu letu la tatu ni kuhusisha wale wataalamu maalum na kushirikiana nao katika kufanya saili mbalimbali katika huo mchakato wakati unaendelea. Jukumu lingine ni kuwashauri waajiri. Tuna jukumu la kuwashauri waajiri katika swala zima la mchakato wa ajira. Yaani tunawashauri kwenye zile kazi, namna ya kuendesha huu mchakato wa ajira. Jukumu lingine ambalo tumepewa kwa mujibu ni kuandaa orodha ya wahitimu, yaani wahitimu wa vyuo na wataalamu weledi. Tunakuwa na ile orodha zao kwa ajili ya madhumuni ya kurahisisha ujazaji au rejea za ujazaji wa nafasi za ajira serikalini. Na la mwisho ni kutekeleza majukumu mengine kadri inavyoelekezwa kwa mujibu wa sheria.
Matumizi ya mfumo wa kielektroniki katika mchakato wa ajira serikalini ndio mada yetu ya leo. Dada Ugulumu, nini ambacho mmeona hakiendi sawa mpaka mkaamua kuingia katika mfumo huu mpya wa kielektroniki?
Ndiyo. Asante sana. Vitu ambavyo vilifanya tuanzishe kutumia mfumo huu, vitu ambavyo vilikuwa changamoto ambazo tulikuwa tunajaribu kuzifunika tuweze kwenda mbele vizuri. Jambo la kwanza, tulikuwa tunatumia muda mrefu sana kwenye mchakato wa ajira. Muda ambao ulikuwa unatumika ni mpaka siku 93. Kwa huo tunaona kwa wadau wetu ni muda mrefu, kwa wale ambao wanaomba nafasi za ajira, lakini pia kwa waajiri ambao wanahitaji wale waombaji wa ajira ambao wanataka kujaza nafasi za ajira. Kwa hiyo tuliona ni vyema kutumia mfumo kwa kuwa utapunguza muda. Lakini pia tungependa kuwafikia waombaji wengi zaidi. Tunajua miundombinu ya nchi yetu. Kwa kipindi ambacho tulikuwa tunatumia magazeti ilikuwa waombaji wa nafasi tunapata wachache. Lakini kwa sasa kwa kutumia tovuti yetu, lakini pia kwa kutumia mfumo wetu, basi tumeweza kuwafikia waombaji wa fursa za ajira wengi zaidi. Lakini pia tulikuwa tunapenda na nia yetu ni kuweza kufikisha huduma zetu kwa ufanisi ulio juu. Tunajua kuna malalamiko mengi sana huwa yanatoka kwa waombaji wa nafasi za ajira kwamba huu mfumo hauko wazi, utaratibu wote wa kuajiri watu serikalini hauko wazi. Tukaamini kwa kutumia mfumo huu uwazi utaongezeka zaidi, watu wataweza kuona kirahisi zaidi ni nini ambacho kiko kinafanyika. Lakini pia kuna sera mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali yetu, hususan Dira ya Taifa 2025 ambayo inasema ili tuweze kuendelea kama taifa ni vizuri matumizi, yani kuna umuhimu mkubwa sana katika matumizi ya TEHAMA ili kufanikisha lengo hili. Lakini sisi kama sekretarieti tumeona pia ni vyema kufanya hivyo.
Naam, kwa hatua hii na kwa swali hili mtaniwia radhi, kwa sababu sasa inabidi tujenge hoja. Tujenge hoja na hoja hiyo ikubalike.
Umegusia masuala ya malalamiko, uwazi na nini. Kwa hali tulionayo sasa, kwa nini msitumbuliwe?
Tunashukuru. Kama tulivyoelezea majukumu.